Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Kwa maana hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Maandiko hayo yanazungumza kuwa hatuendi kwa kuona. Macho huwa yanadanganya, macho huwa yanaona kushindwa, macho huwa yanaona kufeli, lakini mwenye imani anaona mambo makubwa. Mwenye imani anaumba vitu vikubwa. Wewe unaweza kumuona dhaifu sasa hivi, lakini anayo imani. Kuna vitu anaumba ulimwengu wa roho. Kuna mtu anaumba kwa imani, anaumba biashara kubwa kwa imani, lakini leo unamuona kama hana biashara kubwa. Kuna mtu ana imani leo anaumba kuwa msomi mkubwa. Unaweza kumuona wa kawaida, lakini imani yake ameshaanza kuumba vitu. Kuna mtu anaumba atakuwa muombaji wa kimataifa, atakuwa muombezi wa kimataifa. Unaweza kumuona wewe wa kawaida kawaida, lakini yeye hajioni wa kawaida kawaida, maana tayari ameshaanza kujiumba yeye ulimwengu wa roho kupitia imani. Kuna mtu anaona hapa kwa imani, anaona kuwa atakuwa hana duka moja tu, atakuwa na mengi, yatazaliwa mengi, lakini kwa yeye anaona hivi, lakini kwa macho unamuona wa kawaida. Mtu wa imani usicheze naye. Unaweza kumuona sasa hivi vile alivyo, lakini kesho atakuwa vile alivyo, kwa sababu ameshaanza kuumba. Unaweza ukaona sasa hii ameshindwa, lakini kesho utamuona ameshindwa. Unaweza ukamuona yuko chini, lakini kesho ukamuona yuko juu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ameweka imani, ameanza kuumba imani. Na nataka niwaambie, imani huwa inaruhusu matokeo, na wewe ukipandisha imani yako utaanza kuona matokeo ndani ya watoto wako. Ule ukuta uliokusumbua miaka mingi, Mungu alitaka kuongeza kiwango cha imani, maana hakuwa amefurahishwa na wewe kuona na sita sita. Alitaka uchukue uamuzi, uwe na imani kubwa, alafu atakuja hapo, alafu anakutetea. Mtu mwenye imani, wakati wengine wanaona kufa, yeye haoni kufa, anaona kuishi. Wakati wengine wanakuja wanasema ugonjwa uliokuwa na wewe na fulani alikuwa na ugonjwa huu kama huo huo na alishakufa, na wewe subiri kufa. Yeye haoni kufa, anaona uzima, anaona kuishi. Kwa sababu ana imani. Na mimi nawahubiria watu, nataka wawe na imani, alafu matokeo makubwa yaingie kwenye maisha yake, yaingie kwa watoto wake, yaingie kwenye familia yako. Si ndio wewe leo? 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 Sema amena kishindi wenyu. Sema mwenye imani usimtanie. Mwambie kwa imani, mwenye imani usimtanie. Mwambie lako usimchekecheke alo. Usinidharau alo. Kesho sio mimi. Usiangalie hapo nje. Nina mtaji wangu tu. Umeshahubiriwa ndani yangu. Imani. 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 Usiwe na imani kama Tomaso. Imani ya kufa kufa. Yesu amefufuka, ngoja tuone. Alafu Yesu tunaenda kumfufua Lazaro, akasema Bwana Yesu, twende tukafe na sisi, twende. Twende tukafe. Yaani anaona kufa. Twende tukafe. Yaani mmetaka twende tukafe. Si ndio kama wewe mnakula matembe na Chinese na vitembele, bwana wewe tule, maisha yenyewe ndio hayo hayo. Maana anaona ndio hivi hivyo. Mimi nahubiria watu, nataka wawe na imani sahihi, makubwa yatoke. Hao watu bado hawajajua. Bahati nzuri umepata mchungaji mwenye imani. Mwenye imani anakuwa kama chizi chizi, akiongea mambo unaona kama haeleweki eleweki, lakini ndio yanaeleweka kwa Mungu hayo. Mwenye imani haangalii kama wengine wanavyotazamaga. Mwenye imani haangalii hapa, anaangalia kule kule. Mwenye imani ya kufa kufa anaangalia tu hapa, akiona ugonjwa anafia hapo hapo, akiona umaskini anakuwa hapo hapo, akiona wengine wameshindwa naye anajiona kama wao wakushindwa hapo hapo. Lakini ni jitu lenye imani linaangalia mambo makubwa. Hata likikwambia wewe Unashtuka, inawezekana ndio huyo mwenye imani. Mwenye imani huwa anapanga mambo makubwa mpaka yeye mwenyewe anajishtukia. Yaani yeye mwenyewe akijiangalia anaona ninatisha, naweza kulimudu. Hiyo ndio imani. Na Mungu anataka kama hiyo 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 hiyo. Na leo nataka nikufungue macho. Je, wewe una imani? Unatazama kama watu wengine wanavyotazama ama nataka uwe tofauti? Usiangalie wengine wanavyokuangalia, wewe angalia kule. Hata kama leo unapita kwa mapito, kwenye changamoto, usiangalie pale. Wewe ni mtu mwingine, angalia kule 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 kule. Mwenye imani angalie familia yao. Haijalishi ilikuwa chini, haijalishi kuwa na mapito mapito, haangalii familia yao, anaangalia kule. Mimi naenda kukomboa familia yangu, mimi naenda kutengeneza njia ya ukoo, watajua huko ukoo wa fulani wa fulani kupitia yeye, si ndio wewe? Anaosema mimi na mchana leo, wacha niachilie upako juu yako, wacha niachilie upako juu yako, wacha niachilie upako juu yako. Sema amina na upokee. Wacha niachilie upako tena. Watu wa Mungu, pokeeni upako. Nasukumiza upako kwa mikono yako, upako kwa moyo wako. Nafungua moyo wako uanze kuona mambo makubwa. Usianze kuona kushindwa, usianze kuona kufeli, usianze kuona kufa, anza kuona ushindi mbele yako. Sema amen, iwe hivyo. Kuna watu ambao huwa wanatamkiwa, wewe utakuwa maisha yako hivi, na wewe unachukua na unahuzunika. Ukiona uko hapa unapitia pitia vita, unapitia pitia majanga, unapitia pitia mapito, wewe tu ujue wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa. Hata kama unakataliwa na ndugu zako, unatengwa na ndugu zako, ujue wewe sio mtu wa kawaida. Inachotakiwa sasa, usiangalie hiyo vita, angalia kule, angalia kule, angalia kule, angalia kule. Si utanyanyuka wewe, si utapona wewe, si utainuka juu, si utapiga hatua wewe. Semeni ameni basi ya kishindo, na ikawe hivyo. Yaani nahubiri afu nasikia kutabiri. Wacha niseme juu ya familia yako, wewe utakuwa ushuhuda, wewe utakuwa ushuhuda, wewe utakuwa ushuhuda. Wacha niseme juu ya nyumba yako, wewe utakuwa ushuhuda. Watake wasitake, mizimu itake sitake, mapepo yatake sitake, majini yatake sitake, wewe utaishia hapo. Unaenda juu, unaenda juu, unaenda juu. Ninasema ulimwengu wa anga, ulimwengu wa roho ikatokee, iwe juu, iwe juu. Sema uwe juu, sema nakuwa juu. Nasema sema umekuwa juu, unakuwa juu. Sema nakuwa juu, sema uwe juu, uwe juu, uwe juu. Sema nakuwa juu leo, sema nakuwa juu leo, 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 nakuwa juu leo. Sema tena nakuwa juu, nakuwa juu, nakuwa juu, nakuwa juu. Sema nakuwa juu, nakuwa juu. Angalia huyo anaanza kuwa juu, huyo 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 huyo. Na wewe ikawe juu, ukawe juu, uwe juu, uwe juu. Weka ameni ya kishindo. Jamani, watoto wa Lango la Uzima, na wewe uliokuja siku ya leo, nataka ukitoka hapa ukutana na habari njema kwenye familia yako, ukutana taarifa njema, ukutana watu waliobeba habari njema. Amini tu nayosema, nasema ukutana habari njema, ukutana habari njema, ukutane na watu waliobeba habari njema. Nasema tena, hata sio wewe peke yako, watoto wako wakutana habari njema, Familia yako ikutane na habari njema, ukutane na watu waliobeba habari njema, upigiwe simu ya habari njema, upigiwe simu ya habari njema, upigiwe simu ya habari njema, ukutane watu waliobeba habari njema. Sema amen kushuhudia hivyo.